Mambo matano ya hatari unayotakiwa kuepuka kufanya baada ya kula. Jambo la kwanza, kuvuta sigara baada ya kula. Wale wavutaji wa sigara wengi huwa wanajisikia starehe kuvuta sigara mara baada ya kumaliza kula. Pia utafiti wa kitaalamu unaonyesha kwamba mara tu baada ya kumaliza kula, kiu ya kuvuta sigara huongezeka zaidi, lakini unayajua madhara yake? Sigara zina nikotini ambayo ikiingia ndani ya mwili huzuia mzunguko wa hewa ya oxygen ambayo kwa kawaida baada ya kula huwa inahitajika sana kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula tumboni. Pia nikotini hii ikichanganyika na tumbaku kwenye damu huwa chanzo kikubwa cha saratani. Utafiti unaonyesha kwamba kuvuta sigara moja baada ya kula ni sawa na kuvuta sigara 10 kwa mpigo muda ambao hujatoka kula. Wavutaji sigara wanashauriwa kukaa saa kadhaa baada ya kula ndio wavute sigara. Jambo la pili ni kula matunda. Sote tunafahamu kwamba matunda ni muhimu kwa afya ya binadamu, lakini unajua ni wakati gani matunda yanatakiwa kuliwa? Kwa taarifa yako, ni makosa makubwa kula matunda muda mfupi baada ya kumaliza kula. Matunda inatakiwa yaliwe kabla ya mlo au yaliwe peke yake, lakini si muda mfupi baada ya mlo. Hii ni kwa sababu matunda huhitaji vimeng'enyo maalum yanapoingia tumboni ili yasagike vizuri. Pia yanahitaji muda wa kutosha ili sukari za asili zilizomo kwenye matunda ziweze kufyonzwa na mwili. Jambo la tatu ni kulala. Wengi hupenda kulala baada ya kumaliza kula. Ni kweli kwamba shibe hulevya, lakini ni makosa kulala muda mfupi baada ya kula. Unashauriwa kupata muda wa kutosha wa angalau saa 2 kuruhusu mmeng'enyo wa chakula kabla ya kulala. Hii itakusaidia kupata usingizi vizuri na itakuondolea hatari ya kupatwa na magonjwa kama stroke na kadhalika. Jambo la nne ni kuoga. Pia baadhi ya watu wana kawaida ya kuoga muda mfupi baada ya kumaliza kula. Ukioga maji ya moto unasababisha damu ikimbilie kwenye miguu badala ya tumboni ambako kwa muda huo inahitajika sana kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Pia ukioga maji ya baridi unasababisha mwili utumie nguvu nyingi kuhakikisha unazalisha joto la kutosha. Na jambo la tano ni kunywa chai. Unywaji wa chai ni jambo linalopendwa na wengi. Hata hivyo, unywaji wa chai hautakiwi kufanyika muda mfupi baada ya kula, kwa sababu majani ya chai yana asidi iitwayo tannic ambayo huzuia mmeng'enyo wa protini ndani ya mwili pamoja na kupunguza uwezo wa mwili kufyonza madini joto ya chuma kwenye chakula. Ukosefu wa madini ya chuma husababisha kupungua kwa damu au kupata ugonjwa wa anemia.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.